Kwa taarifa hiyo, wananchi wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam wamehimizwa kujitokeza katika zoezi la upimaji afya pamoja na kupata tiba bure kutoka kwa madaktari wabobezi walioweka kambi ya siku mbili katika viwanja vya Biafra Kinondoni ambako zoezi hilo linafanyika. Tujiunge tena na Hamisi Suleiman.
Akizindua zoezi hilo kwa niaba ya mkuu wa wilaya Kinondoni, katibu tawala wa wilaya hiyo Stella Msofe amewataka wananchi kutumia fursa hiyo kujitokeza kupata huduma kutokana na gharama kubwa za upatikanaji wa huduma za afya, hasa za wale wanaokabiliwa na magonjwa makubwa yanayohitaji madaktari bingwa.
Basi tutumie fursa tuliyoipata hii ambayo wenzetu kwa kushirikiana na serikali yetu ya mkoa wa Dar es Salaam wametuletea wana Kinondoni kuhakikisha kwamba wana Kinondoni tunaendelea kuwa na afya bora na zilizoimarika. Kwa sababu kujitibu ugonjwa wa presha ni gharama kubwa sana. Kujitibu ugonjwa wa moyo ni gharama kubwa sana. Kujitibu ugonjwa wa kisukari ni gharama kubwa sana. Kwa nini tufike kwenye hatua ya kutaka kujitibu magonjwa na tusiangalie afya zetu mapema ili tukajua tunasumbuliwa na nini, na hicho kinachotusumbua basi katatuliwa mapema ili kuhakikisha kwamba hatutumii zile gharama kubwa.
Wa afya bado tuko nyuma. Watanzania hatufanyi upimaji wa afya, tunasema ni gharama, lakini ukweli ni kwamba ni kweli ni gharama, lakini si gharama kama za matibabu, na kwamba kadiri ambavyo unachelewa kujua changamoto, basi utakapoigundua utagharamia zaidi kuliko wakati huu ambapo ungefanya check up ungejua. Kikubwa ambacho tunajaribu kuwaambia Watanzania ni kwamba ni muhimu sana kufanya check up.
Baadhi ya taasisi na hospitali zilizoweka kambi katika viwanja hivyo wamesema wananchi wengi wamejitokeza na kupata vipimo, huku wengi vipimo vikionyesha wakiwa na matatizo mbalimbali yakiwemo matatizo ya macho, meno pamoja na magonjwa mbalimbali.
Magonjwa ya kinywa na meno ni magonjwa ya kutibika na magonjwa ya kuzuilika, na ukiwahi mapema hospitalini meno huwezi ukapata shida yoyote ya meno. Bahati mbaya ni kwamba magonjwa ya kinywa na meno ni gharama sana kuyatibu, lakini bahati nzuri pia magonjwa ya kinywa na meno ni marahisi kuyazuia yasiweze kutokea. Sisi kushirikiana na serikali, na kila mtu anatambua serikali ya mama yetu Daktari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewekeza sana kwenye masuala ya tiba na pia kwenye upande wa kinywa na meno.
Sana wananchi wakajua kwamba afya ndiyo msingi wa maendeleo. Kama hauna afya basi unajua kabisa kwamba maendeleo yatakupita. Zinapotokea fursa hizi za kucheki afya au kupima afya, ni muhimu wananchi wakajua kwamba ni fursa pekee ambayo serikali ambayo inajali wananchi na wao wanapaswa kujali huduma hiyo. Waje waangalie afya zao, waangalie kama macho yao yako salama, ili waweze kupata tiba sahihi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na sasa tuangalie